Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, inakuwaje mtazamaji wa Gangana Info Channel? Ni Jumapili tulivu kabisa, tunakutana kupitia chimbo moja tu Gangana Info Channel, ili nikujuze kuhusiana na zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na hapa kupitia mitandao ya kijamii nakutana na taarifa kuhusiana na utata kifo cha daktari Tabora, polisi adai alijaribu kujiua mara mbili. E bana, moja kwa moja kutoka mkoani Tabora, utata umegubika tukio la kifo cha tabibu Daktari Dismas Chami aliyekuwa akifanya kazi katika kituo cha afya cha Ulyankulu wilayani Kaliua mkoani Tabora baada ya mwili wake kukutwa eneo la Kombo Masai kata ya Malolo mkoani humo, pembeni yake kukiwa na sindano. Inaelezwa kuwa Daktari Dismas Chami mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Ulyankulu aliondoka nyumbani kwake Ulyankulu Kaliua Jumatano ya Septemba 2 mwaka 2024 akimwaga mkewe kuwa anakwenda Tabora mjini kikazi na angerejea kesho yake. Hata hivyo akurejea na simu zake hazikupatikana mpaka mwili wake ulipookotwa Septemba 13 mwaka 2024 saa 3 usiku. Jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime limesema linashirikiana na wataalamu wengine wa uchunguzi kufuatilia kifo hicho. Hata hivyo, Misime amesema katika taarifa hiyo kuwa marehemu alishajaribu kujiua mara mbili. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa alishajaribu kujiua mara mbili, amesema. Katika taarifa hiyo, Misime amesema daktari huyo alimuaga mkuu wake wa kazi na mke wake Septemba 2 mwaka 2024 kuwa anaelekea Tabora kushughulikia akaunti yake ya benki iliyokuwa na changamoto. Angerejea Septemba 3 mwaka 2024. Lakini Septemba 4 mwaka 2024 hakupatikana kupitia mawasiliano yake ya simu. Septemba 10, 2024, daktari mkuu wa kituo hicho cha afya akiambatana na mke wa Dismas Chami walifika katika kituo cha polisi na kutoa taarifa ya kutokuonekana kwake toka Septemba 2 mwaka 2024. Tarehe hiyo hiyo Dismas Chami alimtumia ujumbe mke wake kwa njia ya WhatsApp unaosema, nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani. Simamia kila kitu nilichoanzisha, pesa zote zipo akaunti ya CRDB. Simama na watoto wasome kwa heri, amesema Misime. Amesema baada ya ujumbe huo hakupatikana tena hadi alipopatikana Septemba 13, 2024 saa 3 usiku akiwa amefariki dunia. Utata wa marehemu. Akizungumza kwa njia ya simu na Mwananchi, rafiki wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina la Elinanza Msuya amesema tukio hilo lina utata kwa sababu marehemu alikuwa ni msiri na akupenda kuchangamana na watu. Msuya alizungumza akiwa Moshi mkoani Kilimanjaro alikokwenda kuuguza ndugu yake. Amesema amekuwa akiwasiliana na mke wa Dr. Dismas Chami tangu alipotoweka. Awali hatukufikiria kwamba mambo yatafikia huko, tukadhani labda huko alikokwenda Dismas Chami kulikuwa na changamoto ya mtandao. Ilipofikia Jumapili Septemba 8 tukajua atarudi kwa sababu Jumatatu ni siku ya kazi, lakini nayo hakutokea. Ikabidi Jumapili niwasiliane na mkewe, nikamshauri akaripoti polisi. Kweli wakaenda akapewa RB. Ilipofika Jumatano kuna meseji zilitumwa kwa namba yake. Meseji ya kwanza ikasema, nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani, simamia kila kitu nilichokianzisha. E bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na utata wa kifo cha Daktari Dismas Chami kutoka kule Tabora, ambapo inadaiwa kwamba kipindi cha uhai wake alihitaji kujiua zaidi ya mara mbili. Lakini kwa hii hapa ambayo inaendelea, watu wanashindwa kuelewa kwamba ni ile hatua ambayo alitamani kuifanya kipindi cha mwanzo, ama kuna tukio lolote baya liliweza kumtokea kutoka kwa watu wabaya. Hii ni moja kati ya jambo ambalo watu wengi wanajiuliza kuhusiana na hiki kifo chake ambacho kimekuwa ni simanzi kwa familia, lakini pia na kwa jamii ambao walipata taarifa hizi hapa za kupotea kwa daktari huyo. Bami naitwa Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukujuze kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.